أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري. يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea na somo letu la aqida au tauhid, na leo insha Allah taala tutazungumzia mlango ambaye anasema muallif rahimahullah taala, babu duai ila shahadati an la ilaha illa Allah, mlango ambaye inazungumzia kulingania watu au kuita watu kwa shahada, kwa kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah Jalla wa Ala anaambia mtume wake alayhi salatu wassalam, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabili, hii ni njia yangu, ad'u ila Allahi, nalingania au naita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin ay ala ilmin wa yaqinin, yani nalingania watu na ilmu. Asiyekuwa na ilmu haifai kufanya da'wa na kulingania. Ile jambo ambayo unalingania watu kwake, natakana uwe na ujuzi nayo. Wama ana wa man ittaba'ani, mimi Muhammad na walionifuata pia. Hivyo ndo natakana kwanza wasome, wajue la ilaha illa Allah, wajue maana yake na wajue ilmu vizuri, ndio walinganie watu kwa hiyo ilmu, kwa hiyo shahada, kwa hiyo tauhid. Ama bila ilmu kulingania haitakuwa sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia Mtume alayhi salatu wasallam, qul, sema ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, nalingania watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala basiratin, ala ilmin. Kwanza wasome wajue unalingania watu kwa kitu gani. Bila ilmu kulingania utaribu mengi. Ana wa man ittaba'ani, mimi Muhammad na wafasi wangu walionifuata pia hivyo hivyo, natakana kwanza wajue ndio walingania watu. Wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Allah Jalla wa Ala ametakasika Subhanahu wa Ta'ala, wama ana minal mushrikin, mimi Muhammad si katika mushrikin, si miongoni wa wale wanaoshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ahibati fillah, katika hii aya ulama wanatueleza kwamba yoyote anataka kufanya kazi ya da'wa, kwanza asome, ajue dini vizuri, baada ya hapo ndo aanze kufanya ile kazi ya da'wa. Lakini wewe mwenyewe hujui, maskini, kusoma Fatiha au kusoma bismillah yenyewe usome kwa njia nzuri, na unataka kuwa dai, unataka kuwa sheikh, haitawezekana. Na masala hayo katika zama yetu kwanza imeenea, watu ambao hawana ujuzi yoyote ya dini wamejiweka hao ndio duati. Haifai, haifai. Katika muwasafat ambayo inatakana kwa dai, awe anajua kwanza hiyo kitu analingania watu kwake. Alilm awalan qabla kulli shay. Baada ya kujua ndo aanze kufunza na kulingania watu na kuita watu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na shida hiyo iko kwa dini ya Kiislamu tu, ama masaili zingine ya dunia yote mtu anaangaliwa amesoma, anayo certificate yake, ndio anaweza fanya hiyo kazi. Mfano tukichukua mathalan daktari, huwezi ukafungua hospitali yako utibu watu bila kuwa na nini, na ruhusa kutoka kwa serikali. Umesoma, unajua hiyo, unayo hiyo ujuzi, hapo ndo utaruhusiwa kupewa certificate ya kufanya kazi hiyo. Wahakadha engineer wa ujenzi, Lazima engineer asome ajue awe na certificate yake ndio anaruhusiwa. Lakini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumefanya nini? Kila mtu anazungumza katika dini. Kwa hivyo masala hayo ni muhimu sana, lazima tuzingatie. Tayeb, katika hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Mu'adhan ila al-Yaman qala lahu. Hadithi imepokelewa na Abdullah ibn Abbas ibn ammi Nabii sallallahu alayhi wasallam, anasema hakika Mtume alayhi salatu wassalam alipomtuma Muadh ibn Jabal aende kule Yaman kufanya da'wa na kufunza watu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kulingania watu katika dini, kabla hajamtuma Mtume alimkalisha, akampa nasaha, akampa ilmu. Ilmu yenyewe Mtume alayhi salatu wasalam aliambia Muadh, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Sema Muadh, enda kule Yaman, fanya da'wa, lingania watu katika tauhid, lakini wacha nikupe maarifa kuhusiana na hiyo sehemu ambayo unaelekea, kwamba wewe ukifika kule Yemen utakuta watu wa ahlul kitab, si watu wajinga, si watu ambao hawajui chochote kama Quraish ama al-Arab fi dhalika alwaqt, walikuwa hawajui, hawaandiki, hawasomi chochote, hawajapata kitabu kabla al-Quran. Ama kule Yaman ukifika huko utakuta ahlul kitab ambaye ni al-Yahud wa Nasara, Mayahudi na Manasara. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam alimpa maarifa kuhusiana na mazingira ambayo yanaelekea kufanyia da'wa. Na hiyo pia ulama wanasema ni muhimu sana, an yakuna da'i waqi'i. Da'i lazima awe ni mtu anaelewa waqi yake ama mazingira yake. Alafu sasa Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kueleza wanaoishi huko ni watu aina gani, ujuzi yao ni kiasi gani, baada ya kumfahamisha Muadh aliambia faliyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Basi ukishafika huko, jambo la kwanza ambao utilingania watu awe ni kuita watu katika kushuhudia kwamba hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio jambo la kwanza. Na hivyo hivyo ulama wanasema dai yoyote ukianza da'wa anza na tauhid. Jambo la kwanza ukifanya da'wa anza na tauhid, usikimbilie masaili zingine. Tumepita katika darsi iliyopita, Mtume alayhi salatu wassalam Maka 13 yote aliishi katika mji wa Makka baada ya kupewa utume. Alikuwa kazi yake ni nini? Kulingania watu kwa tauhid tu. Hajaamrisha sala wala som wala haji wala ibada nyingine wala ahkam zingine ya sheria hakuamrishwa, bali alikuwa akilingania watu tu tauhid, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Tayib, tauhid inakusudiwa nini? Kusahihisha aqida za watu, kutoa zile aqida mbovu ambayo iko katika nyoyo za watu na kuelekeza watu imani zao, aqida zao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo pia sasa Mtume alayhi salatu wassalam katika ya hadithi anaambia Muadh ibn Jabal, falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Basi iwe jambo la kwanza ambao utilingania watu awe ni tauhid, shahadatu an la ilaha illa Allah, kushuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ndo mlango ya kuingia katika Uislamu. Hadha huwa miftahu dukhuli fil Islam, hiyo ndio funguo ya kuingia katika Uislamu. Wa fi riwayati, katika riwaya nyingine ilisema ila an yuwahhidu Allah, jambo la kwanza ambao utawalingania awe ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada yake. Jambo la pili, fa inhum ata'uka lidhalika, wakikutii kwa jambo hiyo wakakubali shahadatain wakatamuka, bas fa'alimuhum anna Allah iftarada alayhim khamsa salawati fi kulli yawmin wa layla, so wajulishe kwamba Allah Jalla wa Ala amefaradhisha juu yao sala tano usiku na mchana. Baada ya kukubali tauhid ndio sasa sala inakuja, nguzo ya pili ya Kiislamu. Lakini kabla shahadatain hata akisali haina maana yote, kwa sababu mtu bado hajakuwa Muislamu. Idhan Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia fa'alimuhum, baada wamekubali shahadatain wakakutii, fa'alimuhum, wajulishe Anna Allah iftarada alaihim, hakika Allah tabaraka wa taala amefaradhisha juu yao khamsa salawatin, sala tano ambayo inasaliwa fi kulli yawmin wa layla, usiku moja na usiku wake inasaliwa sala tano ya faradhi. Fa inhum ata'uka lidhalika, wakikubali hizo sala tano wakakutii juu ya hiyo jambo, fa'alimuhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqaraihim, bas wajulishe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefaradhisha juu yao sadaqa, zaka, ambayo inachukuliwa kwa matajiri wao na inaregeshewa kwa mafukara wao. Yani zaka inatolewa kwa hiyo mji, inachukuliwa kwa matajiri na wanapewa maskini ya ile hiyo hiyo. Hiyo ndio ilikuwa asli na hiyo ndio inatakikana, ila isipokuwa ikipatikana labda dharura, kama tuseme sasa hivi Gaza fi mashakil fi majaa, inaruhusiwa zaka tusanye tuwapelekee wale mandugu zetu ambao wako kwa shida, hiyo inaruhusiwa. Wa illa al-asl fi al-mas'ala, zaka inatolewa kwa hii mji, inafaa waregeshe kwa fukara wa hiyo hiyo sehemu, hiyo ndio inatakana. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia Muadh, wakikubali shahadatain, wakakubali sala tano, basi wajulishe kwamba Allah tabaraka wa taala amefaradhisha juu yao zaka, sadaqa ay zakatan tu'khadhu min aghniyaihim, ambayo inachukuliwa kwa matajiri wao, faturaddu ala fuqaraihim, alafu naregeshewa mafukara wao wa hiyo hiyo sehemu ya Yemen yani. Tayib, fa inhum ata'uka lidhalika, wakikubali kutoa hiyo zaka na wakakupa sasa, fa iyyaka wa karaima amwalihim, basi hadhari sana kuchukua katika mali zao ile ambayo ni nzuri sana. Galiban zama hiyo watu watumia sana wanyama, ngamia, mbuzi. Sasa ukienda kuchukua zaka, usichukue ile mnyama ambaye inavutia sana, inapendeza sana mwenyewe, chukua ile kati na kati. Fa iyyaka wa karaima amwalihim, ile mali yao ile nzuri kabisa usichukue. Wattaqi da'watal madhlum, ogopa dhulma, dua aliyedhulumiwa, aliyedhulumiwa dua yake ogopa. Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, kwa sababu aliyedhulumiwa dua yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuna hijab, inaenda moja kwa moja anajibiwa. Awe ni Muislamu awe si Muislamu, aliyedhulumiwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah anaitikia hiyo dua. La turaddu dua al-madhlum. Na ilikuja katika hadithi nyingi inathibitisha kwamba aliyedhulumiwa akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dua yake moja kwa moja anakubaliwa. Bal riwaya nyingine inasema Allah anajibu saa hiyo hiyo, anasema la ansurannaka walau ba'da hin, sema nitakunusuru hata kama ni baada ya muda. Allah anajibu. Kwa hivyo dhulma ni jambo mbaya sana na natakana tujiepushe, tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika dhulma mbaya zaidi kama tulivyoeleza katika durusi zilizopita ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio dhulma kubwa sana. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirk ni dhulma kubwa sana. Idhan ahibati fillah, katika hii aya moja na hadithi moja ambayo tulisoma, Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha njia au namna ya kufanya da'wa. Jambo la kwanza, soma dini, ujue dini vizuri. Baada hapo uanze kufunza na kuitia watu katika ile dini ambayo unajua. Lakini wewe mwenyewe hujui, huna maarifa yoyote ya dini, alafu unataka kuwa dai, ufae kanzu yako urukeruke hapo ndani ya misikiti, unasimama unatoa, na hata aya ukisoma usome vizuri, haitakuwa dawa. Toa time yako, wakati wako, soma kwanza, jua kwanza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kama hujui utaharibu mengi, utapoteza wengi. Na katika zama yetu watu kama hao wamekuwa wengi sana, watu wamejiweka katika sufufu duat walaysu biduat, si ulama, lakini wamejiweka katika nini, laina ya ulama, na wanafanya da'wa na hakikatan yani wanaharibu mambo mengi sana kuliko kutengeneza. Kwa hivyo jambo la kwanza tumefunzwa katika hii aya, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira, tusome tujue dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Baada ya hapo unaweza kufanya da'wa. Na hivyo hivyo hadithi pia imetuelekeza hivyo hivyo. Mtume alayhi salatu wasallam ametueleza tuanzie wapi da'wa, na anaenda kufanya da'wa ilikuwa ni nani? Muadh ibn Jabal, ambaye ni alim min ulama sahaba, si mtu hivi hivi. Muadh ilikuja anasema a'lamu nasi bil faraid, Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, yani mtu ambaye anajua ilmu al-mirath kushinda wengine wote. Huyu ndo Mtume alimchagua akamtuma kama dai aende afunze watu dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule Yaman, na akampa hizi wasaya, aanzie wapi na step ya pili aende wapi, ya tatu aende wapi. Hivyo ndio ilikuwa akienda Mtume alayhi salatu wasallam, tofauti na namna tulivyo sasa. Kijana kidogo tu umesoma, haya dawa unaanzia wapi? Hii ni bid'a, hii ni bid'a, hii ni haramu, hii ni nini, tunaanzia hapo. Na hiyo ni makosa hakikatan, ndio inaleta mara nyingi mgongano baina ya wazee na vijana ambao wafanya da'wa. Natakana tuangalie Mtume alayhi salatu wassalam wa jami'ul anbiya da'wa walianzia wapi? Kila nabii anapokuja anaanzia tauhid. Kila nabii anapokuja kwa watu wake anasema ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabuduni Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio tauhid. Sasa ibada ya Mungu moja, kwa hakika hamna Mungu mwingine ila yeye subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha kullu al-anbiya, ukisoma qisas ya Qur'an, al-anbiya fi da'watihim ma'a aqwamihim, kila mmoja anaanzia hapo, na Mtume akaanzia hapo, akawa mwaka 13 yote ilikuwa kazi yake ni kutangaza tauhid na kusahihisha aqida watu. Kwa hivyo insha Allah sisi ambao tumejipanga tunafanya da'wa, tujaribu kujua aqida na kujua tauhid na tuanzie da'wa hapo. Baada watu kusahihisha aqida zao, hizi mambo zingine ahkamu sharia ya kuchukua na kutumia ni rahisi kwa watu, lakini kabla tashihi al-aqida na kuwa na aqida nzuri ni ngumu sana mtu kupokea awamir, maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kukatazika na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ila huna tawaqaf, wa billahi tawfiq wa jazakumullahu khairan. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.